Siku moja kabla ya mchezo ambao tutakwenda kucheza hiyo siku ya kesho. Maandalizi kiujumla kama team pamoja na staff, jinsi gani ambavyo tumejiandaa kwenda kucheza mchezo huo. First tunajua kabisa kwa sasa tunakwenda kucheza na timu bora yenye wachezaji bora. Ni timu nzuri kwa sasa kwa sababu inacheza mashindano ya kimataifa na hapa kwetu ipo kwenye position nzuri ya kuweza kuchukua ligi. Kwa hiyo tunajua kabisa tutakwenda kucheza mchezo mgumu ambao sisi tuna mahitaji ya pointi kwa sehemu ambapo tuliopo na wao wana mahitaji ya pointi kwa maana ya kuhitaji kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunajua kabisa ni mchezo mmoja mgumu kama ambavyo tumesema hapo awali kwamba ni mchezo ambao utakuwa bora na mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana. Lakini tumejaribu kuangalia sisi walimu pamoja na wachezaji nini ambacho tunafanya, strategy plan ambayo tutumike nayo kwa jinsi ya kwenda kucheza na timu ambayo ni bora, ina wachezaji bora kwa sasa kwenye department zote tatu, kwa maana attacking, midfield pamoja na defensive, jinsi gani ambavyo tunaweza tukawork. Ni mechi ngumu na ni mechi nzuri na ni mechi yenye uhitaji sana. Kwa Yanga wanajiandaa kwa maana ya kuweza kuwa vizuri kwenye msimamo wa ligi ili waweze kuchukua ligi, lakini sisi hatupo kwenye position nzuri. Tunahitaji kupambana kuweza kupata matokeo mazuri ili tuweze kuwa kwenye nafasi nzuri. So wachezaji kwenye mpango mkakati ambao tumeandaa sisi walimu, jinsi gani ambavyo tumeona ili kwenda kukabiliana na timu ambayo ni bora, ina wachezaji bora na ina makocha bora kwa sasa kwa nchi yetu pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo tunalijua kabisa na tunalitambua kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwetu na ni mechi ambayo itakuwa nzuri sana kwetu. Kwa sisi KMC kufungwa na Yanga is not issue, ila sisi kuifunga Yanga itakuwa ni issue. Naamini kabisa itakuwa ni story nyingine. So wachezaji wana morali, wako vizuri, wana imani kabisa kwa kile ambacho tuliandaa wataweza kwenda kuwork 100%, lakini tukiwa na angalizo kwa kipindi hichi ambacho jinsi Yanga ilivyo, tunapaswa kuwa na respect. Tunatakiwa tuwaheshimu sana sana sana. Tactical discipline iwe ni 100%. Tunaamini kabisa tunaweza tukapata kitu. Commitment ya wachezaji mwanzo wa mechi mpaka mwisho lazima iwepo na 100%. Determination, high concentration mwanzo wa filimbi mpaka mwisho wa filimbi. Naamini tunaweza tukapata. Nini gani ambacho tunaweza tukafanya au kipi ambacho tunaweza tukawork, inabaki ni siri yetu sisi staff pamoja na wachezaji. How can play na Yanga ambayo iko bora kwenye zone zote, ina wachezaji ambao ni brilliant ambao wanaweza kuzuru kwa muda wote. Okay, nikianza kwa morali ya wachezaji na nini ambacho tumekiandaa, ndio maana nimesema tuna strategy plan ya game ambacho tunatakiwa tufanye. Morali ya Yanga, ubora wa Yanga, sisi staff pamoja na wachezaji tumeuona jinsi gani ambavyo tu work, inabaki ni sisi sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work. Kwa kusema kwamba labda tunakataa kile ambacho wametoka kukifanya kwa sasa, hapana. Ndio maana nimetoka kusema tunakwenda kucheza na timu bora yenye wachezaji bora na staff bora kwa sasa kwa nchi yetu na nje ya nchi. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni mchezo ambao utakuwa wa kimbinu sana, tactics sana. Pia lazima tuwepo na mentality za wachezaji, psychology za wachezaji ziwe hai kwa muda wote kwa kukutana na timu ya namna hiyo. Ndio maana nilisema hivi. Swali lako dogo kwa maana kwamba Yanga ni timu kubwa kwa ukanda wetu sisi na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Yanga ni timu kubwa. Ndio maana nasema sisi KMC tukiifunga timu kubwa itakuwa issue kwa maana hiyo, lakini Yanga kuifunga timu kama KMC kwa sababu ni underdog haiwezi kuwa issue sana.
Asante sana mwalimu. Swali la pili kabisa, swali la pili.
Nzuri. Baada ya mchezo ule mchezo uliisha, tulirudi kwenye board jinsi gani ya kuweza kuandaa mchezo ambao unakuwa mbele. Tulisolve problems ambazo zilitokea kwenye ule mchezo na kumaliza matatizo yale ambayo yalitokea. So tukaweka new plan jinsi gani ambavyo tutawajibika sasa kwa timu nyingine ambayo haichezi kama jinsi ambavyo ilikicheza Ruvu. Kwa hiyo tumekuwa na plan hiyo kwa hizo siku na tumejaribu kucheza some friends game ili kuona jinsi gani ambavyo tuna work kwenye department zote tatu, jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata faida na jinsi gani ambavyo kwa weakness ya Yanga na uzuri wa Yanga wapi ambapo tunaweza tukatumika. Tumejaribu kucheza friend match kama tatu ili kuweza kuweka sawa kwa kile ambacho tumekiandaa, jinsi gani ambavyo tunaweza kutumika. Naamini kabisa hatuna maandalizi mabaya, tuko kwenye maandalizi mazuri. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, vijana wakiamka kwenye morali walionayo, basi naamini tunaweza tukafanya kitu kizuri.
Swali la mwisho kwake coach.
Kosa mechi ya Ruvu wote wamerejea kwa sasa, Mchezaji mmoja tu ndio kwa sasa hatuko naye kwa maana bado yupo kwenye injuries na yuko kwenye matibabu zaidi, ni Hans Masudi. Lakini wachezaji wengine wote ambao walikuwa na injuries zote wamesharudi kipindi cha hapa nyuma takriban mwezi mmoja, na kwa sasa tumekuwa nao kwenye kiwanja cha mazoezi. Nini ambacho kifanyike sasa kwao, au wakati watawepo au hawatakuwepo, inabaki ni leo siku ya mwisho kuangalia afya zao jinsi gani ambavyo watawe. Lakini mazoezi yote ya kujiandaa na huu mchezo wote tupo kamili kabisa, wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri, wapo kwenye morali nzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama hiyo kesho na wawe kwenye morali hiyo ili tuweze kutumika vizuri hiyo siku ya kesho.
Asante mwalimu, umekamilisha eneo lako na sasa tumkaribishe Awesu hapa ili na yeye aweze.